Naomba nione kazi mliyoifanya. Naomba wimbo unaosema masharti ya uchaguzi.
Yeah. Ema au nafasi ya kuweza kuzindua kanda yetu, tunaomba kaka yangu mhubiri, karibu kwa ajili ya kuweza kuombea mzigo ule, lakini pia mchungaji, karibu mahali popote ulipo kwa ajili ya kuweza kuombea kazi ili aende kuzindua baada ya kupata maombi. Karibu. Naomba usogelee pale kwenye boksi na mtaomba kwa ajili hiyo.
Mungu Baba,
Bwana Yesu ni Mungu na hakuna aliye kama wewe.
wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Uhimidiwe na upewe sifa mtakatifu. Hakika tunakwenda kushukuru kwa sababu kila kitu ambacho tunakwenda kupitia kwa wakati kama na huu ulikwenda kukipanga, e Mtakatifu.
Tunajua mbingu na nchi zinashuhudia utukufu wako. Baba, tuko mahali hapa kwa sababu wewe ndio umependa sisi tuwe mahali hapa.
Leo ni siku ya kushukuru tu Bwana kwa sababu umekwisha kuyatenda.
Kazi hii tumeikabidhi mikononi mwako, isiyo kwa sifa zetu sisi, bali kwa sifa zako Yesu Kristo.
Hakika wewe ni Mungu na utabaki jinsi ulivyo mtakatifu. Angalia sasa Bwana, tunakwenda kufungua kazi hii.
Tunakuita Yesu Kristo upate kuonekania kazi hii.
Tunaomba neema yako Bwana isimame na kutenda kazi.
Tunaikabidhi mikononi mwako, si mikononi mwa wanadamu, maana tunajua wanadamu wana matatizo.
E Mungu, jitukuze kwa siku ya leo. Nataka niuone mkono wako e Bwana.
Baba, na upate kujulikana kuwa Mungu mbele ya kazi hii.
Acha utukufu wako na nguvu zako Bwana ukwende kutenda hii kazi, maana hatuwezi sisi wenyewe Bwana, lakini tukisema neno moja tu na neema yako itakwenda kuonekana mahali hapa.
Baba, upate kuonekana kuwa Mungu mbele ya watu wako. Baba, kazi hii si ya wanadamu, bali ni kazi yako. Ulisema nendeni, Baba, ukatutuma sisi twende tuhubirie watu Injili.
Asante Mungu kwa sababu umekwenda kusema ya kwamba kila chochote utakachokiomba Mungu utakwenda kuonekana, utaweka mkono wako mahali hapo.
Na kwa sasa Yesu Kristo, Injili hii tunaikabidhi mikononi mwako, na upate kuonekana kuwa Mungu mbele ya watu wako.
Basi nina imani ya mapenzi yako yatakwenda kufanyika mahali hapo. Tunakwenda kufungua mioyo ya watu Bwana, ili wapate kutenda kazi hii kwa matashi yako e Mungu.
Asante Yesu Kristo, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Machache yatosha Yesu. Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako.
Asante rehema, naamini kwamba neema yako itakwenda kuonekana mahali hapa katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi. Amen.
Amen. Basi kwa nafasi hii, baada ya kupata maombi kutoka kwa vijana wa Yesu, vijana wetu wazuri, tumpe mgeni wetu rasmi nafasi ya kuweza kutamka, aidha kutoa nafasi ya kuweza kuzindua, utuambie umejipangaje na ili uanze na kuzindua kazi yetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyosema mwanzoni, mimi ndiye mgeni rasmi namba 1.
Ndio. Ndio.
Nimesimama mbele zenu na wakilisha wanaujumbe wa sekta ya 4 waliokwenda nchi ya tatu Marekani.
Yeah.
Nakwenda kuchana boksi hili ili kuruhusu kwamba uzinduzi wa kanda hii ufanyike kwa siku ya leo.
Yes. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Naomba malkia wangu aliyoko pembeni yako uweze kumwelekeza namna ambavyo mgeni wetu rasmi atakwenda kufungua boksi hiyo. Naomba mgeni rasmi shika hicho kifaa, alafu dada msaidie mic. Yes. Jamani, situsikie vigelegele. Yeah. Yes. Wow. Makofi mengi jamani.
Ni mgeni rasmi kapata dada mzuri, ana huruma, ni hatari. Makofi kwa dada yetu jamani. Ameamua hadi kumchukulia flash. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama inavyosema, kwa kweli leo nimetoa ruksa ya uzinduzi wa kanda hii leo tarehe 18 mwezi wa 4 2026.
Ndio.
Kwa kweli nina package nzuri sana, ila kabla ya kusema neno lolote, naomba nione kazi mliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi, naomba nione kazi mliyoifanya. Naomba wimbo unaosema masharti ya uchaguzi.
Yeah. Wapi vigelegele?
Masharti ya uchaguzi yanatokana na elimu ya mtu, uelevu wake, wanadamu husema. Lakini Mungu huchunguza roho.
Asante DJ, asante. Jamani, naomba hebu ngoja ngoja.
Tuombe upige pause.
Wabembe wenzangu tupo,
Tupo sana.
Tutaendelea kuona, lakini ngoja tuende na nafasi ya vitu vingine. Naomba niweze kukuuliza mgeni wangu rasmi, kanda uliokwenda kuizindua ndo yenyewe au sio?
Ndiyo yenyewe.
Basi tunaomba neno lako moja kwa ajili ya kuweza kulinda muda ili tuweze kuendelea na matukio mengine. Karibu.
Nijibu changamoto zenu. Sinakwenda kujibu changamoto zenu. Kama mgeni rasmi namba 1, nimewakilisha wana ujumbe wa sekta ya 4 waliokwenda nchini Marekani. Nimetoa jumla keshi milioni 5.
Basi asante DJ. Asante, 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 asante. Naomba ujumbe kwaya tuje tusimame.